Ya leo naomba kuwaambia kwamba tunaendelea na zoezi letu la operation maalum dhidi ya wahamiaji haramu kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Na baada ya tukio la jana, napenda kuwajulisha pia kwamba tulifanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu wengine 25 raia wa Burundi na ambao upelelezi wao umeshakamilika, na leo muda mfupi baada ya hapa tunawapeleka mahakamani kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Aidha, kama mtakavyokumbuka, jana niliwaambia kwamba tulikuwa na wale wengine 76 ambao tuliowapeleka mahakamani. Miongoni mwao 7 walikiri makosa yao na mahakama ikawatia hatiani na wakapewa adhabu ya ama kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela au kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Wote 7 walishindwa kulipa faini na wamepelekwa gerezani kwa ajili ya kutumikia kifungo chao. Pia kulikuwa na wengine 19 ambao walikiri makosa yao na mahakama tayari ilishawatia hatiani na watapewa adhabu tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2020. 50 waliobakia mashauri yao yanaendelea na tutazidi kuwapa mrejesho kulingana na matokeo ya kule mahakamani. Lakini niseme tu kwamba kwa upande wetu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wote waliotiwa hatiani na watakaoendelea kutiwa hatiani tutawaondosha nchini mara moja na kuwarejesha kwenye mataifa yao. Kwa upande mwingine tunaendelea kusema kwamba zoezi letu hili la kuwasaka na kuwabaini wahamiaji haramu bado ni endelevu na kamwe hatutasitisha hadi tutakapohakikisha kwamba tumeifikia mitaa yote 563 inayounda mkoa wa Dar es Salaam. Na katika mitaa tutakwenda nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mpaka kuhakikisha kwamba kila mmoja amefikiwa. Na hii tunaifanya kwa ufanisi mkubwa kabisa kwa sababu tunaongozwa na mkakati wetu ule wa udhibiti wa wahamiaji haramu mkoa wa Dar es Salaam ambao ulizinduliwa mwaka jana tarehe 29 mwezi wa 8 2019 na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Imekuwa ni nyenzo muhimu sana kwetu sisi kama watu wa uhamiaji au maafisa wa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam. Lakini napenda leo pia niendelee kutoa wito kwamba kwa wenye nyumba wote waache mara moja kuwapangisha wahamiaji haramu, kwa kuwa ofisi yetu inaendelea na zoezi la kuzibaini nyumba zinazotumika kuwahifadhi wahamiaji haramu. Na mara baada ya zoezi hilo litakapokamilika, tutawakamata hao wamiliki wa nyumba, tutawashitaki na tutaomba pia kwamba mahakama itaifishe nyumba zao. Kwa hiyo, kwa hali hiyo, ni vyema kila mmiliki wa nyumba akajitahidi kuchukua tahadhari. Ikiwezekana, kabla ya kumpangisha mgeni asiyemfahamu, awasiliane na ofisi ya uhamiaji iliyo karibu naye ili kuhakikisha kwamba anampangisha, kama ni raia wa kigeni basi awe ni raia wa kigeni ambaye hana dosari zozote. Vinginevyo hatutamfumbia macho hili na hatutachukua hatua kali kuhakikisha kwamba lazima tuheshimu sheria na taratibu za nchi, sio vinginevyo. Hatuwezi kusababisha Tanzania ikawa sehemu tu ya wahamiaji haramu kuja kujificha na kufanya vitendo vya uhalifu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Watatu ambao tuliwafikisha mahakamani wote walitiwa hatiani na wengine walifungwa, wengine wakalipa faini. Kwa hiyo na tunachofanya sisi kama idara ya uhamiaji na serikali kwa ujumla ni kwamba hatutakubali kamwe kuona kwamba Mtanzania anakwenda kutuchafulia sifa nzuri ya taifa letu nje ya nchi. Kwa hiyo hatua tulizokwisha kuchukua ni kwamba wale tumewaweka kwenye orodha maalum na hatutawapa tena passport. Kwa hiyo hawataweza kusafiri kwenda nje. Vinginevyo ilazimike kuwapa kwa sababu za muhimu sana ikiwemo labda ugonjwa, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo nachotoa pia onyo kwa raia yote wa Tanzania anayepewa passport, hakikisha tukimpa passport ile ni anakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania nje ya nchi. Kwa hiyo afanye hivyo vizuri, sio kwenda kutupaka matope.
Wahamiaji haramu yako mengi na yanatokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano, wengi wale mnaowaona wanafanya biashara ndogo ndogo wanaishi maeneo ya karibu pia na mji, na wengi wao wanapenda kuishi kwenye nyumba zile za bei nafuu. Hakuna mhamiaji haramu anayeuza kahawa au anayeuza pipi anayeweza kupangisha nyumba ya shilingi 50,000 kwa mwezi. Haipo. Kwa hiyo unakuta wanaishi kwenye vibanda vibanda, na pia wanajaribu kuenda hata nje ya maeneo ya mengine ambayo wanajua pengine kwamba hatuwezi kufika kirahisi, lakini kama nilivyosema, kutokana na ule mkakati wetu wa udhibiti wa wahamiaji haramu mkoa wa Dar es Salaam ambao umeshaainisha mitaa yote 563 inayounda mkoa wa Dar es Salaam, basi ni lazima tutawafikia popote walipo bila kujali kwamba yuko ndani ya eneo la jiji au nje ya jiji, lakini provided kwamba yuko Dar es Salaam lazima tutamfikia. Kwa uhamiaji inazo njia mbalimbali za kudhibiti wahamiaji haramu, ikiwemo kuendesha misako na doria katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya mipakani. Lakini pia huwa tunafanya ukaguzi wa vyombo vya usafiri. Kwa hiyo ukaguzi huwa unafanyika, na mara nyingine inawezekana kwamba ikawa wahamiaji hao au wageni wameingia kihalali, lakini baadaye wanakuwa wamekuwa wahamiaji haramu baada ya kuishi nchini zaidi ya ule muda ambao waliopewa au kujihusisha na shughuli ambazo ni nje ya zile walizoruhusiwa kufanya. Kwa hiyo yote haya yanawezekana, lakini ninachoweza kusema mipakani, ninavyofahamu kwamba tuna utaratibu wa kufanya doria na misako, lakini pia sisi katika mikoa yetu, kwa kila afisa uhamiaji mkoa huwa ana zoezi la ukaguzi, doria na misako kwenye maeneo ya mkoa wake. Na ndio maana nasema tena kwamba Dar es Salaam naamini si salama tena kwa sababu ya mwarobaini tulionao sasa wa kuweza kuibaini mitaa 563 na ambayo tunataka tufikie maeneo yote. Mnajua kwa nini mmekamatwa? Mnafahamu kwa nini mmekamatwa? Nyie mmeingia Tanzania bila kufuata utaratibu. Na kama mmeingia kwa kufuata utaratibu, basi utaratibu mliopewa, kama mmepewa siku za kuishi, hamkuishi kulingana na ule muda mliopewa. Kutokana na hali hiyo na kwa mujibu wa sheria za uhamiaji, inatakiwa kwanza ukitaka kuingia Tanzania uhakikishe unaingia kupitia kituo kilichorasimishwa. Na kwa upande wa Tanzania na Burundi tuna vituo kama vitatu ambavyo unaweza ukatumia kuingia nchini. Tuna kituo cha Mabamba, tuna kituo cha Manyovu, na kuna kituo cha Kibirizi, lakini kuna kituo pia kile cha bandari. Kwa hiyo unaweza ukatumia moja kati ya vituo hivyo kuingia Tanzania. Kwa hiyo ukitaka kuingia, na uhakikishe pia una passport ya taifa lako au ile passport ndogo ambayo inakuruhusu kuvuka Burundi kuja Tanzania, sio vinginevyo. Mmesikia? Kwa hiyo siku nyingine mtakapokuwa mmerudi Burundi, mkitaka kurudi, basi mrudi kwa utaratibu, kwa sababu Tanzania tunawapenda wageni, lakini tunataka wageni wanaokuja kwa utaratibu, sio wale wanaokuja bila utaratibu. Nafikiri mmenielewa.
Unaitwa Jean Paul Nkurunziza. Mi natoka Bujumbura. Nimefika hapa Dar es Salaam mwaka jana, lakini kwa kulingana na nyakati ambayo changamoto ambayo nimekuta hapa Dar es Salaam, nkaona kwanza nkakosa nauli ya kurudi kule nyumbani kwa juu, na hapa niko naona kama maisha yani anasumbuliwa sana, mtu anasumbuka sana na maisha. Lakini kufika hapa mimi nilikata passport nkapitia Kobero nkaingia huku. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sijui, vitu vya kusema kwamba mtu anakata vibali nini na nini. Kwa juu nilikuwa najua kwamba hizi nchi ambazo ziko hizi nchi mashariki ambazo ziko kwenye East African Community, mtu anapaswa kuishi bila tatizo lolote. Kwa juu hizi nchi tano nilikuwa nasikia kwamba mtu anapaswa kufanya shughuli zake mahali popote, akishafika anafanya shughuli zake, lakini kuna vigezo maalum ambaye alikuwa hatujui vizuri. Mimi niko tayari kurudi nyumbani kwa juu Burundi napenda huku niliona kwanza nimehangaika sana, nimeibiwa sana. Kwanza hivi yani kunirudisha nyumbani yani nitazisikia vizuri sana kwa juu niko narudi kwenye nchi yangu. Niko nafanya shughuli ndogo ndogo hizi shughuli za kuuza nani kahawa au kuuza au kutengeneza, nikishaona kitu cha kutengeneza kama ni simu kama ni radio, mimi niko nafanya hilo.
Yaani wenzangu, kitu ambayo napaswa kwanza kuwashauri kuingia hapa kwenye nchi zinginezo, wanapaswa kuingia kwa kufuatia utaratibu. Kama ni kukata passport, wanakata passport. Yani ndio kitu kitakuwa muhimu sana.